Tuzo za chaguo la mteja. Ni tuzo ambazo zilikuja na lengo la kuongeza ushindani kwenye biashara na makampuni katika nyanja mbalimbali za au sekta mbalimbali za uchumi. Na kwa mwaka jana zilifanyika kwa mara ya kwanza kabisa nchini mwezi wa 12 tarehe 13 pale King Solomon Hall, na huu ndio mwaka wake wa pili. Sasa lengo kubwa tulilowaita kwanza ni kuwatambulisha partners wetu ambao au sponsors ambao wameifadhili tukio hili kwa mwaka huu. Na kushoto kwangu niko na Mr. Maganga kutoka gazeti la Tanzania Standard Newspaper Limited ambao wao wametusponsor sisi kwenye upande wa media coverage kwenye print out ya magazeti. Yaani kwamba gazeti la Habari Leo na Daily News ndo gazeti pekee yake ambalo litaandika habari za Tanzania Consumer Choice Awards kwa msimu mzima. Na kulia kwangu niko na mwakilishi kutokea Global Hotels ambazo ziko Posta. Wao wamekuwa ni wafadhili wetu mwaka huu kwenye upande wa venue, kwamba tukio zima la Tanzania Consumer Choice Awards litafanyika pale Posta, ukumbi unaitwa Global Hotels. Na tuna partners wengine ambao ni Clouds Plus, au ni kwenye upande wa television. Wao wametusponsor kwamba tukio zima litaruka live siku hiyo kupitia Clouds Plus. Na sponsors wengine ni Coca-Cola, Hugo Domingo, wale ni wataalamu wa mambo ya ukumbi na event. Kwa hiyo na wametusponsor kupitia Hugo Domingo na Revolution Event. Tulitaka tuwatambulishe wafadhili wetu. Baadaye kidogo nitawapa nafasi ya kuongea wao kama wao kwamba kwa nini waliona umuhimu wa kufadhili hichi kitu. Lakini kubwa zaidi pia tunataka kutangazia umma kwa sababu kama tulivyosema awali, hizi ni tuzo za chaguo la mteja, kwamba wateja wanahusika na kusema kwamba nani anachukua tuzo hii kwa mchakato mzima kuanzia kipindi cha uteuzi ambapo ndo tunakianza leo, kwamba sasa hivi tunapokea mapendekezo ya makampuni ambayo yatatakiwa kushiriki kwenye tuzo hizi mwaka huu kuanzia sasa hivi. Na namna ya kutuma mapendekezo ni tuna tovuti ambayo inaitwa www.lavin.co.tz, ambayo mtu akiingia kwenye hiyo tovuti kuna sehemu imeandikwa apply for 2020. Akiingia pale anaweza kufuata maelekezo na kuapply. Tunapata sisi information kampuni fulani inashiriki kwenye kitengo fulani. Tunataka pia kuwashirikisha wananchi kwa sababu pia kwenye swala la upigaji kura ambalo tutalitangaza linatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba kwa muda wa mwezi mmoja, tutatangaza. Pia itafanyika na wateja kwa sababu kila bidhaa, kila biashara ina wateja. Kwa hiyo wateja watashiriki katika kupiga kura, ndio maana lazima tuwataarifu. Kwa hiyo watakavyopiga kura, njia ya kupiga kura mwaka huu imeongezeka. Kwa mwaka jana tulitumia tu tovuti ambayo ni hiyo ya www.lavin.co.tz, ila mwaka huu mbinu au njia ya kupiga kura imeongezeka, itakuwa ni kupitia tovuti, lakini pia kupitia magazeti ya Habari Leo na Daily News, ambapo ikifika kipindi cha kutangaza upigaji kura tutatoa maelekezo namna ambavyo itafanyika.
Tanzania Standard Newspapers au kwa kifupi TSN, ambao ni wachapishaji wa magazeti ya Daily News, Habari Leo na Sport Leo, na pia magazeti hayo hayo yana version yake ya weekends, Sunday News na Habari Leo Jumapili. Yana furaha sana kushirikiana na Lavin katika Lavin International Agency katika kuandaa tuzo hizi za mlaji. Hizi ni tuzo nzuri sana kwa kweli. Tunapongeza Lavin International Agency na TSN imeona umuhimu wa kushirikiana na kusaidia katika kuhabarisha jamii kuhusu tuzo hizi na pia kuweza kutoa nafasi ya kupiga kura, si tu kupitia vouchers ambazo zitakuwa katika magazeti yetu, lakini pia tutaelekeza kwenye mitandao yetu ya jamii watu waweze kusoma na kuweza kupiga kura. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kampuni hii kushirikiana na sisi. Kama mnavyofahamu, kampuni yetu imekuwa kwenye uhabarishaji kwa muda wa miaka 90. Kampuni yetu ilianzishwa mwaka 1930 mwezi Januari. Kwa hiyo tuna zaidi ya miaka 90. Tuna hakika kabisa kwamba Lavin International Agency wamefanya chaguo zuri kujiunga na sisi kwa sababu tuna uwezo mkubwa wa kuweza kufikisha tukio hili kwa Tanzania na mpaka nje ya mipaka. Asante sana mkurugenzi.